Mji mtakatifu ndio ambao watakwenda wale waliomtumikia Bwana katika roho na kweli, na kwa sababu maneno yanaumba, basi na mimi najitabiria nyumba yangu ndio itakuwa nzuri kuliko wanadamu wote walioko chini ya jua sasa hivi.
Eh, eh, na kweli. Sawa.
Amen, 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 amen. Sawa, sasa swali langu, ulivyofika pale ina muonekano gani kwanza Yerusalemu?
Ile nyumba nani Yerusalemu?
Mji wenyewe kwanza kwa ujumla, au ulifika tu automatically ndani?
Yaani mji kama mji na wenyewe ni kama nani?
Eh,
Ni kama kasri tuseme.
okay.
Sawa. Ni kama kasri.
Aha.
Sawa. Yaani tuseme unaona ile miji ya zamani jinsi ilivyokuwa. Yaani tuseme kama Kahama, Kahama imezungushiwa fensi.
Mm. Yeah.
Kuna gate la kuingia Kahama. Ukishaingia ndani ndio unakuta kuna nyumba nyumba.
Okay.
Ndio iko kwa mfumo ule. Yaani ni mbinguni lakini kuna
Mm. Okay, sawa.
imezungushwa kwamba huu ni mji.
Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Mm. Nyumba, tuzungumzie nyumba yako. Kwanza ulijuaje hii ni nyumba yako? Na uzuri wa nyumba yako ulikuwa uko vipi na ujenzi umefikia wapi? Ndo kwanza pengine msingi au ndo kwanza ilikuwa inaanza?
Mimi habari ya msingi, ujenzi mimi hiyo sikujua wala sikuona.
Ehe. Ehe, sawa.
Ila tu nilipofika pale nikaingia ndani, sawa?
Mm. Eh.
Nikakaa kwenye kiti changu cha kuzunguka hichi, vile vya kuzunguka vile, nazunguka kiko juu juu najidai, umeona?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na malaika wengine wakawa wanakuja pale wananisafisha safisha miguu na nini, wananipangusa pangusa. Sio michafu lakini ndio hivyo wame wakutumikie.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa nasafisha safisha miguu, mimi naangalia tunazunguka zunguka, nabembea nini. Umeona?
Ulikuwa ufanye makusudi labda uichafue chafue tena ili waendelee kufutafuta zaidi?
Hamna uchafu. Yaani hamna uchafu, basi tu ile kwamba si wanakutumia. Yaani ndio hivyo, yani malaika watatutumikia sisi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo wanafutafuta miguuni na nini?
Mm.
Umeona? Yaani pale nilikuwa na furaha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Furaha kubwa sana.
Nyumba ndani ina uzuri gani au ina ubaya gani?
Nzuri kubwa.
Mm. Kubwa.
Umeona? Safi kabisa ndani na kila kitu.
Eh.
Umeona?
Ni kama hizi tunazoona, mi kuna TV pale, labda naona kuna friji,
Kuna vitu vinakuwa vitu vipo.
lakini friji la vinywaji vyakula hamna.
Maua nini, hivyo havipo.
Eh.
Hivyo havipo.
Hivi ukiwa huko hata ukiomba wali kuku fulani hivi umemiss labda duniani kuna kuku fulani nilikuwa nanua mkoa fulani, ilikuwa mzuri yule.
Vitu vya ndani. Mambo ya kula kuku, mambo ya kula kuku ni hapa duniani, kwa sababu kuku ni kiumbe ameumbwa na Mungu na sisi tunamuua.
Eh.
Maana yake tunaua roho yake.
Mm.
Umeona? Kwa mambo ya kuua sisi tunaua, tunakula kwa kuua. Lakini Mungu alivyoumba dunia toka mwanzo alitakiwa tuishi kwa matunda kama ndege.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndege wanakula matunda, maembe, mapapai, mapera, wanaishi. Na sisi toka Adamu alivyoweka itakiwa ale hivyo, au anakula kula matunda yale na nini?
Mm.
Umeona? Sasa dhambi ndio imesababisha yote haya. Unachinja kuku, unakamata bata, unazaa kwa uchungu, unakula kwa jasho, ndio yote imesababishwa na hivyo.
Mm. Mm. Kwa hiyo bila dhambi ina maana tungekuwa tuna
Kwa hiyo mbinguni hakuna mambo ya kula, hakuna njaa. Umeona?
ni good feeling ambayo inawekwa automatic.
Lakini hiyo Mungu mwenyewe atajua atakavyofanya ile wakati wa sherehe ya kunyakua bibi harusi, sherehe ndio itafanyika pale, ndio watu watakunywa ili waone ladha ya vya mbinguni ikoje kuliko ya dunia hii.
Mm. Bibi harusi gani?
Kanisa, umeona?
Ah, sawa sawa sawa. Sasa kuna nyumba pale ulikuwa, kwa hiyo nyumba utakuwa unaishi peke yako, unaishi na nani?
Unaishi peke yako. Yaani kwamba kama mke wako akifia kwenye dhambi akaishia kuzimu, utakaa peke yako.
Mhm. Ah.
Kama mke wako naye akifa vizuri akaja, ndo umeona, mtakuwa mnaonana, umeona?
Mm.
Ni ndugu yako, jamaa yako.
Mnaonana mnapiga story au inakuwaje? Mm.
Umeona? Kwa sababu mbinguni hauoi wala huolewi na kila mtu na nyumba yake.
Mm. Kwa hiyo itakuwa hamna ile wewe bana wewe unakumbuka mnapiga story wewe mama nani wewe jamani na wewe. Hivi unakumbuka kweli?
Hiyo
Itakuwa kuna kumbukumbu za hivyo au?
inaweza ikawepo. Mungu anaweza akafanya hiyo ukakumbuka.
Eh. Okay.
Umeona? Lakini sio, yani ni wachache sana. Sema jirani yangu upo.
Mm. Sawa.
Umeona? Yani hiyo ni wachache.
Na wale ambao wanafariki wakiwa single inakuwaje sasa? Wale ambao wanafariki masingle boy.
Masingo boy wanakufa hajaoa, hajaolewa.
Eh.
Sasa wewe wakati wako unakuwa ulikuwa bado hujafika wa kuwa na mke, kuolewa. Umeona? Na nenda hivyo hivyo.
Okay.
Kila mtu ana mji wake, sio kama mtaenda kukaa kwenye nyumba moja kama bibi na bwana huko.
Okay, kwa mji utakuwa ni wewe na malaika au ni peke yako peke yako tu?
Yaani wewe kwenye nyumba yako, sawa.
Mm.
Uko kwenye nyumba yako malaika wanakutumikia, umeona?
Eh.
Kama utazunguka kushangaa mbingu, kazunguka zunguka, basi unazunguka kushangaa.
Kwa raha
Lakini kwako utalala mwenyewe.
mtu anaweza kauliza hapo. Kwa raha ya mbinguni itatokana na nini?
Raha ya mbinguni.
Namaanisha hivi, kuna watu wako duniani mara dunia yote raha waga tunazipata kwa kitu fulani. Yaani mpaka tupate kitu fulani ndio unasikia raha. Pengine ule chakula kizuri, unywe soda yako, unywe maji yako, au ufanye hiki.
Okay. Okay, sawa. Raha ya mbinguni bwana, raha ya mbinguni ni kuwa na Kristo peke yake.
Okay.
Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Kwa sababu Yesu ndio kila kitu. Umeona? Mimi Yesu alishakaa ndani yangu, akakaa ndani yangu. Sawa.
Okay.
Akasema ngoja nikuonyeshe upendo wangu mimi kwa watu. Akaingia akakaa ndani yangu. Yaani akaingia akakaa ndani yangu kama mwezi mmoja. Umeona?
Hiyo iko mbele sasa hiyo story au?
Ya yuko mbele, akakaa ndani yangu kunionyesha kwamba nataka nikuonyeshe jinsi mimi ninavyowapenda.
Sawa, tutaikuona. Okay.
Yaani wewe uone jinsi mimi ninavyowapenda watu.
Okay.
Alafu uone jinsi wanavyoniumiza.
Sawa.
Umeona?
Hiyo nyumba ambayo ulikuwa ya kwako pale, ambayo ulifika ukakaa pale, ukabaris fulani, ukalala raha pale, ukafuteni futeni miguu hapo nini, na nguo labda ukufulie nini au ulikuwaje kwaje?
Nguo.
Au hakuna nani pale?
Hapo hiyo sikuiona.
Okay, sawa. Sasa okay.
Hiyo nani la kufua si nini ya.
Ile ilikuwa ni okay, wewe umejengewa nyumba. Lakini bado unarudi duniani ambako kutakuwa kuna mawili. Pengine urudi kwenye dhambi, uachane na Mungu, au urudi uwe katika mstari sahihi. Sasa hiyo nyumba, kwa sababu mwisho wako bado hujajua utamaliza vipi, kwa sababu bado uko hapa duniani, sawa? Nyumba ambayo umeandaliwa pale, kwa sababu nyumba inaandaliwa kwa mtu ambaye tayari amefanya nini? Amesha maisha yake sasa yani okay, ambayo inaonyesha tayari kama alimtumikia Mungu kwa nyumba yake ataikuta iko kulingana na mazuri ambayo aliyafanya huku na namna ambavyo kamtumikia Mungu.
Amekufa.
Lakini wewe sasa ulikuwa bado, umeelewa eh? Bado yani upo sawa kwenye kumtumikia, lakini bado una wakati tena wa kuishi duniani ambako mwisho utakaomalizia huwezi kujua ni upi, ingawa unatamani umalizie vizuri na maombi yako ni hayo.
Okay. Hiyo iko kwamba nyumba kadri unavyoishi sasa hivi.
Yeah.
Sawa? Mimi hiyo nyumba nimeingia na nimeimaliza. Hata bado sijaanza kuhubiri mtaani.
Yeah.
Umeelewa? Kule kuomba kwangu na kusali kila wakati, sawa? Na kujitoa, sawa? Kutokuwa na hila, chuki na nini, moyo wangu kuwa mweupe. Nikawa nimefanyaje? Nimefanikisha.
Okay.
Umeelewa eh? Sijaanza kazi ya Mungu hapo, kwa nyumba imeshaisha. Kwa hiyo hapo unaweza ukaimaliza nyumba, sawa? Si mmefanya hivi vizuri.
Yeah.
Umeisha kabisa. Alafu mwishoni ukiingia kwenye dhambi, ukafia kwenye dhambi, hauwezi kwenda, ile nyumba itabaki tupu, haina mtu, haina mwenyewe.
Huwezi kuletewa kule kuzimu labda huyu nyumba yake Yeah.
Kuzimu ni shida tu. Hakuna starehe huko. Huko ni shida tu.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo sasa yule mtu ambaye hajajishughulisha na Mungu kwenye maisha yake yote mpaka anakufa na zeeka, ndo hata unakuta mwingine hata msingi. Umeona? Hata hajaishia kwenye linta. Umeona?
Okay, huko mbinguni kuna nyumba nzuri na mbaya?
Zote ziko sawa tu.
Kuna nzuri zaidi, kuna nzuri kawaida, kuna nzuri nzuri.
Zote ziko sawa.
Ziko sawa. Kwa hiyo
Labda kwa yule ambaye ni mtumishi amejitoa zaidi, ndo anaweza akawa na vitu vizuri zaidi ndani kwake hivyo.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo kuna sehemu inaweza ikatofautiana.
Ikatofautiana kutokana na wewe ulivyokuwa unafanya. Umeona?
Okay, sawa. Ulivyotoka sasa kwenye nyumba yako ulienda wapi?
Sasa wakati natoka ndo wakaja malaika mlinzi na malaika mjumbe. Wakaja wakaniambia hivi, akasema kwamba muda ukaa hapa umeshaisha, kwa hiyo rudi.
Yeah.
Umeona? Nirudi. Tena wenyewe wamekuja wamefurahi kweli kweli. Wakasema muda ukaa hapo umeshaisha, kwa hiyo wewe rudi. Yaani kabla sijatoka nje kuna swali nikalipata.
Okay.
Nikauliza hivi, kwa sababu wakati naingia niliona nyumba zingine, kuna nyumba zimeisha kabisa, lakini zinaonekana hazina watu.
Okay. Okay.
Alafu inaonekana ni za muda mrefu.
Sawa.
Umeona? Yaani nyumba inaonekana imeisha muda mrefu sana.
Mrefu.
Yaani ni miaka mingi ile nyumba ishaishaga, lakini haina mtu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema subiri niulize swali moja kwanza.
Yeah.
Mbona nimeona nyumba zinaonekana zimeisha, lakini zina muda mrefu, inaonekana wenye nyumba hizi hawapo.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Wenye nyumba hizi hawapo na wala hawezi kukaa ndani kwenye hizi nyumba, maana yake inaonekana kabisa hazina mwenyewe.
Hawapo. Mm. Mm.
Ndio akaniambia hao ni watu waliomaliza,
Mm.
walifanya vizuri wakajenga, lakini mwisho wamefia kwenye dhambi, kwa nyumba zimebaki
Ah, bila wenyewe.
bila wenyewe. Umeona?
Ah, okay. Walikuwa wameandaliwa.
Walikuwa tayari wameshazijenga. Umeona? Na pale akaniambia
Ah, sawa. Mm. Ulimuuliza nani kwanza?
si wale malaika waliokuja pale.
Okay, sawa. Eh. Mhm.
Yule mjumbe akaniambia sasa hivi
Mm.
urudi, sawa, mchukue rafiki yako, sawa, shughuli zako zote
Mm. Mm. Mm.
za nyumbani, zile shughuli zako za kibinafsi, biashara zako, mambo yako yale,
Mhm.
ukampe rafiki yako, kabidhi rafiki yako.
Mhm. Okay.
Ndio kaniambia uende umkabidhi.
Mm.
Kumbe hapo kuna tukio linakuja mbele la kupewa maagizo.
Okay.
Sasa mimi nikawa sijui, nikaambiwa okay, unaporudi chukua vitu vyako vyote mpe rafiki yako.
Vile vya kuingiza pesa, biashara au kazi fulani.
Vile kufanya vikazi kazi hivi, umeona?
Okay, okay. Mm.
Ambia mpe rafiki yako.
Mm.
Akasema sawa.
Mhm.
Ndipo nikatoka nje, kufika kwenye geti, sijui nimefikaje.
Mm.
Kajikuta niko ndani.
Mhm.
Nikamwambia yule ndio nikuja naye siku ile.
Mm.
Nikamwambia bwana, chukua hivi vitu kaa navyo.
Mm.
Sikumwambia kama nimeambiwa.
Mm.
Nikamwambia chukua hivi vitu kae navyo.
Mm.
Ila najua
Mm.
kuna kazi nyingi sana zitatokea.
Okay.
Kuna kazi nyingi sana zinakuja.
Yeah.
Sasa kunielewa.
Mm.
Sasa kuna kijana mwingine akasema, mimi naelewa. Ameshasema mimi najua.
Mm.
Sasa zilitokea kazi, zilitokea tenda, mpaka jamaa akawa ameshindwa kufanya zile kazi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa niambia bwana njoo nisaidie. Nikamwambia bwana mimi nimeshaambiwa nikabidhi vitu kwako.
Mm.
Sitaki kuzihusisha na hivyo vitu.
Do it. Mm.
Umeona?
Mhm.
Akasema sasa unisaidie basi hata kidogo. Nikamwambia mimi bwana mimi muda sina.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi akasema kweli bwana.
Mhm. Mm.
Kweli bwana ulivyokuwa umesema ni kweli bwana. Nikamwambia kwani mimi nikiongea unaonaga natania eh?
Okay.
Si unajua ule urafiki best ameshakuzoea.
Yeah, ukaribu.
Ukimwambia anakuwa anaona tu kama vile masiara.
Mm. Yeah.
Umeona? Nikamwambia hivi mimi nikwambia unaonaga nakutania.
Mm.
Hata wakati mwingine ananiambia wewe rafiki yangu wewe, hajaokoka.
Mm.
Ananiambia wewe rafiki yangu unaombeaga watu tu, naona unaombeaombea watu, mimi hata uniombei na matatizo kibao.
Yeah.
Ananiambia wewe nikuombee nini kwani? Kwani mimi sijui matatizo yako? Mimi matatizo yako ninayajua. Yaani wewe upo karibu na mimi afu nisijue shida zako. Mimi Mungu ashanifunulia zamani.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Shida yako mimi sio kukuombea.
Mm.
Okoka.
Mm.
Okoka nikakubatize.
Okay.
Twende ziwani nikakubatize. Maana yake anambia wewe umeshakufa.
Mhm.
Kwa unatembea lakini ushakufa.
Okay.
Umeona? Wewe usio kuombewa. Mimi Mungu ashanieleza kila kitu, wewe sio kuombewa. Ndio maana nakwambia kazi kuokoka mbishi.
Yeah.
Na unaona mambo yako yanaharibika kila siku hayaendi.
Okay.
Shauri yako. Kama unaona kuokoka ni kazi, haya.
Mm.
Umeona? Lakini mimi siwezi nikakuombea kwa sababu mimi najua shida yako.
Okay.
Umeona? Na kuna mwingine tena naye rafiki yangu mwingine tena anafanya kazi ananiambia bwana
Mm.
anaumwa nani, anaumwa sijui ini, sijui ini.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Anahangaika hospitalini, anahangaika huku Muhimbili wapi wapi. Anambia, yaani wewe unaumwa nini mpaka leo bado mzima unaishi?
Mm.
Ananiambia bwana niombee bwana na bwana wewe hivi Mungu hajakuonesha kweli mimi wewe? Siku nilicheka.
Yeah.
Nilicheka.
Okay.
Yaani nilicheka kweli kweli.
Mm.
Nikamwambia unajua Mungu ashanileta kwako mara nyingi sana.
Okay.
Mara nyingi sana lakini sijawahi kukuambia.
Mm.
Kwa sababu wewe mbishi.
Okay.
Umeona? Anaimba kwaya Roma, yuko Roma anaimba kwaya.
Mm.
Naambia wewe huo ugonjwa hujarogwa.
Yeah.
Yaani Mungu alishanileta kwako mara nyingi, ashanionyesha sana.
Yeah.
Kwamba siku ya kwanza kama sijaona vizuri, Mungu analeta tena nione vizuri, nione vizuri. Yaani wewe una shida yoyote.
Yeah.
Yaani useme ugonjwa umerogwa, sijui nini, a.
Mm.
Wewe utakiwa ukaokoke.
Mm.
Ukiokoka umepona.
Mhm.
Usifikirie ndugu zako atakuangaliaje, kwamba wanakwaya wenzangu, sijui Wakatoliki wenzangu, shida ni ya kwako ndio inakutesa. Unapoteza mahela kila siku hospitalini. Okoka. Kuisha. Umeona? Sasa kwa hiyo siku nyingine tena nikawa nimeenda tena kwenye hiyo nyumba yangu. Umeona? Nikawa nimekaa, ndipo Yesu akaja sasa kunipa maagizo sasa.
Okay.
Kuja sasa kusema.
Alikujaje?
Aliponipa maagizo baadaye tena ndo akaniambia sasa nenda kahubiri. Umeona? Yaani amenipa maagizo afu baadaye ndo akaja tena akaniambia nenda. Umeona?
Alikujaje hiyo siku?
Akaja. Nilikuwa mle mle ndani nimekaa, ninafurahia kama kawaida, nafurahia maisha ya mbingu, nachekelea. Umeona? Sasa kikaja kitu kama skrini. Umeona? Nikaanza kuona nyumba nyingi sana.
Yeah.
Umeona? Hizi nyumba ni kwenye watu ambao wanatakiwa wanyakuliwe. Sawa.
Okay.
Kwa kila nyumba ilikuwa imewekwa alama. Kila nyumba ilikuwa imewekwa alama ambapo anatakiwa mtu achukuliwe. Ilikuwa imewekwa alama. Umeona? Na watu Mungu alikuwa anajaribu kuwalinda wale watu kwa ule muda ili wasije wakaanguka kwenye dhambi, wakafanya dhambi.
Okay.
Yaani kuna nguvu kubwa sana Mungu ilikuwa inawalinda wale watu. Umeona? Ili wasifanye dhambi wale ambao wamewekewa alama kwenye nyumba zao.
Eh.
Umeona? Sasa nikawa natazama hilo tukio, nikawa naangalia. Kimaweza kuangalia ndo akaja. Ananiambia sasa sikiliza. Wewe umekuja huku mara nyingi. Sasa nenda uambie na wenzako ili na wao waje kama wewe ulivyokuja huku.
Okay.
Umeona? Ndo akanieleza. Mwisho wa dunia ndio mwaka wa 2000. 2000 hii 600. 3000 haitafika. Sawa.
Okay.
Akaniambia na unyakuo utafanyika, yani tulipanga unyakuo ufanyike Jumapili, lakini unyakuo tutaufanya Jumamosi.
Okay.
Umeona? Sasa pale ndo nikajua kumbe Wasabato wako sawa. Lakini nikisema hivyo bado Roho ananiambia ndani na wenyewe wamekwama. Umeona?
Okay.
Wako sawa lakini na wenyewe wamekwama.
Okay.
Sasa wamekwama vipi? Mbona unaonekana kabisa Kabisa ni siku sahihi ya kumwabudu Mungu Jumamosi, lakini mbona unaniambia wamekwama tena? Wamekwama hao. Umeona? Baadaye kuja kugundua kumbe hawaamini Roho Mtakatifu, hawaamini muujiza, hawaamini uponyaji. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sasa
Mwaka aliutaja mwaka kamili?
Yeye ameniambia sawa.
Mwaka kamili ni ngapi?
2600 hii 673.
Ah, okay.
Ambia mwaka 3000 haufiki.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Na unyakuo ulipangwa ufanyike Jumapili, utafanyika Jumamosi. Umeona? Nikapiga mahesabu pale, nikafikiria, nikawaza, akaniambia waambie wanawake wote wanaoenda kanisani wamejipodoa, wamejiremba, wamevaa sijui mawigi, mwanamke anavaa visketi vya kubana, suruali, hawataingia hapa. Wataishia kule nje.
Okay.
Wakati ananiambia hivyo, akamleta jirani yangu kama mfano.
Okay.
Umeelewa? Kama Mfano.
mfano. Jirani yako.
Jirani yangu pale pale. Akamleta yule mama kama mfano. Yaani ni mfano wa wanawake wanaojipodoa.
Okay.
Yule mama kwa makeup balaa, yaani hawezi kutoka nje bila kujipodoa. Yaani hajikubali. Yaani anasema wanawake huwa ni yaani hawajikubali siku zote, hawajikubali. Yaani hawezi kutoka nje bila kujipodoa, bila wigi, bila makeup.
Yeah.
Umeona? Ndo akaniletea huyo mama pale. Alafu akawa amesimama nje ya geti pale.
Yeah.
Umeona? Ananiambia wote wanaojipodoa na kujiremba kama huyu. Naye akawa ameletwa pale sasa. Akawa yuko pale nje anafusa mimi nikufungulie geti, mimi ndo mwenyewe huku.
Okay.
Mimi nikawa nawaza sasa huyu ananiambia nimfungulie geti, ajui mwenyewe si mwenyewe.
Okay. Okay.
Mwenyewe yupo. Akawa anafurahi kweli kweli. Umeona? Baada ya kunipa Yesu maagizo hayo.
Hapo kwenye wanawake hapo. Hakuzungumzia wale ambao wanavaa suruali za kubana ambazo wana maumbile fulani makubwa lakini wanavaa kanisani.
yaani wote, yaani anasema waambie wanawake wote duniani. Sio Kahama, sio Mwanza, sio Arusha, duniani, wanawake wote duniani. Wanaojipodoa, wanaojiremba, sijui wanavaa mawigi, malipstiki, wanaovaa suruali wanawake, vinguo vya kubana, vimini, hawataingia hapa.
Okay.
Wanawake wote, sio wapagani, nasema wanawake wote wanaoingia Kanisani.
Sana.
Hawataingia hapa. Maana kama ni mpagani, mpagani yeye anajulikana tu huyo ni sio wa Mungu, hata kama ataishia kuzima. Lakini wewe unajitumania kwamba utaenda mbinguni, unaenda kanisani, unaenda na hivyo vitu. Tambua kwamba mbinguni hauendi. Hata ungekuwa unasali mara 100 kwa siku, unatoa sadaka, utasali mara 100, utatoa sadaka kwa sababu Mungu ndio mwenye pumzi yako. Unaishi kwa pumzi ya Mungu.
Mm.
Utavifanya hivyo. Sasa sema Bwana nilisaidia sana watumishi wako.
Okay.
Sijui nini na nini, kwa nini nimeishia huku?
Mm.
Lakini si uliambiwa.
Okay.
Usikia?
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi kuna mwanamke mmoja jirani yangu pale, siku moja nilimuona, sijai kumuona anatokaga usiku.
Yeah.
Siku nimemuona yuko ofu anafua.
Yeah. Yeah.
Nikamwangalia nikasema, kumbe huyu ndio jirani yetu bwana.
Mm. Mhm.
Alipomaliza kufua, akamaliza shughuli zake, sasa akajipiga makeup bwana.
Yeah.
Hivyo muona hivi, sio yule alikuwa anafua pale. Sasa mpaka leo sijapata jibu ni yule au sio yule. Mpaka saa hizi najiuliza mara mbili mbili, nikimwona namtazama hivi, ni huyu kweli alikuwa anafua pale?
Ah, okay.
Mbona hafanani na yule alikuwa anafua hapa?
Okay, kabla hajajiremba.
Umeona?
Okay.
Yes, asubuhi pale anatoa manguo, amefanya usafi na nini, amefua na nini. Sasa baada ya kumaliza shughuli shughuli sasa ndo kaingia kuoga, kajipiga makeup sasa.
Mm. Okay.
Umeona? Sasa najiuliza mpaka leo sipati jibu, namtafuta ili nataka nimuone tena mara ya pili akiwa na makeup. Ndio nipate uhakika kwamba ndio huyu au sio huyu.
Ah, sawa. Eh. Mm.
Umeona?
Maagizo mengine au ni hayo tu?
Maagizo sasa baada ya hayo
Kwa hapo wanaume hakuzungumzia. Sisi hajatuzungumzia eti.
yaani wewe mwanaume sasa, wewe kama unamnunulia makeup mke wako, na wewe utaenda tu kwenye moto.
Ah, sawa. Sawa, kwa hiyo akina dada ndio hivyo nao.
Wewe ukimnunulia mke wako makeup, ukamnunulia mke wako suruali, kimini, ukamnunulia jeje, uje na wewe utaenda jehanamu.
Mm.
Kwa sababu ukumbuke Hawa, sawa, alipokula tunda la katikati, alimpelekea Adamu naye akalila.
Mm. Mm.
Alafu akakimbia. Mungu alipokuja alimuulizaje Adamu, umefanya nini? Hajamuuliza Hawa.
Mm.
Kamuuliza Adamu, umefanya nini? Akasema, si huyu mwana. Sasa anarusha lawama kwa mwanamke. Si huyu mwanamke yule niletea.
Mm.
Mungu alifanya nini?
Mm.
Si aliwatimua wote?
Yeah.
Kwa hiyo alimwacha mtu kwamba amfukuze mwanamke, mwanaume amwache? Alifukuza wote. Sawa. Pale Adamu ilitakiwa pale ni kufanya nini? Ni kutubu. Kubali makosa, kuomba msamaha, lakini sio lawama.
Mm. Okay, sawa. Hiyo unazungumzia mpaka kwa yule mtumishi wa mwanamke ambaye pia anasimama kwenye madhabahu, anahubiri Injili, lakini uvaaji wake, vinguo fulani vifupi vifupi,
Umeona? Anajipodoa. Misketi mpaka humu, akifanya haleluya.
hawezi kufanya hiyo kwa sababu si mkuta watu tuko chini pale.
Sio nani wanaimba pambio, si tunawaona.
Eh,
Wanaimba pambio, visketi viko humu.
mm,
Viatu vya konkinko sijui kochi kochi vile kocha kocha kocha.
mm,
Wanaimba mapambio hapo. Tena wengine wanakatika viuno kabisa. Tumpe Yesu makofi, yaani anakatika kabisa viuno kama yuko kwenye kigodoro.
yeah, yeah, mm,
Mwingine anabinuka anabinuka namna. Sasa amevaa sketi ya wao, amevaa na tight ndani kidogo. Sasa kama hajavaa, umeona.
mm,
Na wengine wana akili mbovu, havai kabisa hata tight.
mm.
Umeona. Sasa kufanyia hivi, haleluya. Inakuwaje hapo?
Unatoka kwenye level.
Wewe kama ni mapepo vile anakuwa anawatuma kuja kuangusha tu watu kanisani.
Mm.
Sasa hilo sasa mtu mchungaji anaomba, anakemea, anaona mtu amevaa hivyo.
Sawa. Mm.
Maombi tena hayaendi huku. Yanaenda huku.
Okay, sawa. Sasa kuna wale ambao sawa, kuna wale ambao ni watumishi, kwa sababu ni kipande cha wanawake hawa.
Kwa hiyo wote hawa hawaendi mbinguni.
Kuna wale watumishi wa kike unakuta anaomba, naona anafungua watu, akiombea watu mapepo yanapanda nini, au akiomba kitu fulani naona kinajibiwa, lakini uvaaji wake ni ule. Huyu unajua anaweza akajipa moyo, mbona mimi Mungu ananijibu, mapepo mbona yanapanda? Ni na wenyewe vipi?
Sasa hao kinachofanyika hapo, sawa, hiyo ni dhambi anaifanya, sawa, ni dhambi anaifanya na anafanya hivyo vitu, maana yake anavifanya katika mwili, si katika roho.
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay.
Katika mwili.
Mwili.
Kwa hiyo hapo ndipo mara shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru.
Okay.
Shetani anakujia hapo, unajifanya kwamba wewe hizo nguvu unazitoa kwa Mungu.
Mm. Mhm.
Umeona? Kumbe ni nani? Ni shetani ndo anafanya kazi na wewe.
Mm.
Kwa hiyo pale kuna vitu ambavyo Mungu yani shetani anavipinga kwako. Anashtaki, anapinga kabisa.
Mm.
Umeona? Unaona hata Danieli alivyofanya uzinzi, Sawa. Danieli nani Daudi.
Yeah.
Alijua hasira ya Mungu.
Yeah.
Ndio maana alipiga magoti, aliomba msamaha. Mungu akamsamehe. Umeona?
Yeah. Hapo unazungumzia mpaka wale wanaoweka nywele bandia, rasta.
Wote wanaweka mawigi, wanafuga rasta, sio wanaweka rasta, wote.
Mm.
Yaani uruhusiwi kuweka rasta sio ya kushonea, sio kuweka uzi, sio, yaani wewe kaa na nywele zako.
Okay, sawa. Yeah. Mm. Original.
Kama unazibana zibane.
Mm.
Kama unasuka ndo uzisuke hizo hizo.
Mm.
Uzisuke. Umeona? Kama unaweka mafuta yale ya kufanya sijui kuna mafuta waga wanaweka ya mgando sijui kuizi zikae vizuri.
Mm. Yeah.
Sio yale mafuta ya kuweka yale ya kufanya nywele zinakuwa.
Ya kukuza nywele.
Unakuza nywele sijui na nini.
Nywele zisikatike.
Sitakuwa kwani nywele zinakuwaga zenyewe bila, mbona si nywele zinakuwa tuweki mafuta ya nywele zinakuwaga? Au ulijua hilo?
Najua. Labda
Mwanaume ukiacha nywele miezi miwili hizi nywele hizi unakuta zishakuwa hivi.
yeah.
Kwa hiyo mwanamke hata sipoweka ile nini dawa, ile dawa za kukuza nywele zile, nywele zitakuwa tu.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Wewe unazitunza tu, unaziosha kama kuna mba na nini, unachukua ile dawa ya kuosha nywele, unaosha basi.
Okay. Sawa.
Unaona? Vyote hivyo nimeambiwa na Biblia imeshavikataza.
Sawa. Baada ya maagizo?
Baada ya maagizo ndio nikawa naendelea kusoma Biblia, umeona?
Mm. Mm.
Yale ambayo amenielekeza kwamba yanapatikana wapi, nikawa nasoma kitabu cha Danieli, umeona?
Mm. Mm.
Nikasoma na kitabu cha Ufunuo. Yaani mwisho wa dunia unapatikana kwenye hivyo vitabu.
Mhm. Okay.
Nikawa nasoma, lakini kitabu cha Ufunuo nikawa bado sijakielewa vizuri.
Mm.
Nikasoma, nikasoma, nikasoma.
Mm.
Baadaye sasa wakati niko Dar es Salaam sasa.
Mm.
Wakati niko Dar es Salaam
Mm.
ninaomba. Sasa hapa kuna kitu hapa nitaka kukiruka, lakini ngoja tukizungumzie sasa.
Mm. Sawa.
Umeona, wakati naenda Dar es Salaam sasa, baada ya kupewa hayo maagizo, umeona?
Mm. Yeah. Mm.
Baada ya kupewa hayo maagizo, na wakati niko kwenye maombi ninaomba hivi, nikaona kimetokea kibanda cha chuma cha kama madebe madebe, debe unazijua debe za chuma zile.
Mm. Okay. Nazijua. Mm.
Sasa lakini ni kama mabati, lakini sio mabati, ni madebe.
Yeah.
Kile kibanda ni kikubwa.
Mm.
Nikawa ninaomba hivi, kile kibanda kikatokea pale.
Mhm.
Nikajua hii ni kazi nimepewa ya kufanya.
Mm.
Nikawa naomba kukibomoa kile kibanda.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaomba. Kile kibanda hakibomoki.
Okay.
Kila ukiomba, ukiomba, ukiomba hakibomoki.
Mm.
Baadaye kidogo kikaa kama kibati kile kimepinda kidogo kwa chini hivi.
Okay.
Kidogo nikasema shughuli ipo. Du, kuomba kote hivi.
Okay.
Sasa baada ya hapo nilivyoendelea kuomba, kuna mikono miwili ikatokea nyuma yangu, mikono ya shetani ikatokea nyuma yangu sasa, mirefu.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mhm.
Alitaka kunikamata, kunizuia nisiombe.
Mm. Okay.
Mimi naomba, ninaona kibanda hicho naomba, alafu ninaona mikono hii nyuma yangu inakuja kunikamata.
Mm. Okay.
Imefika mpaka usahau kunishika hivi.
Mm.
Lakini kila akifanya hivi, na ile mikono haifiki hapa kwenye mwili, inaishia huko, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, hanishiki.
Okay. Mm. Mm.
Umeona? Mimi nakazana, nilivyoona hivyo sasa nikajua tu hii ni mikono ya shetani, anataka kuniondoa hapa.
Mm.
Kwa hiyo nikakazana kuendelea nini? Kuomba. Maombi yakakazana.
Okay.
Umeona? Nikasema hapa nikilemaa tu nimedakwa.
Mm.
Nikakazana. Nilivyokazana ile mikono ikarudi.
Okay.
Hivyo ile mikono ndio katokea mkono wa Mungu juu.
Mm.
Bonge la mkono limeenea kwenye wingu, yani wingu lote hili, yani anga lote.
Okay. Okay.
Mkono jeupe kama karatasi.
Mm. Okay.
Afrika, yani ile mkono ulifanya hivi. Pap, ulipiga kile kibanda. Mimi naomba hapa, ule mkono ukaja ukapiga pup, akifunua kile kibanda.
Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Tazama kile kibanda, wale walikuwa sio watu ambao wamefungwa mle.
Mm.
Walikuwa ni malaika ambao walikuwa wamefungwa mle, sio watu.
Okay. Mhm.
Umeona?
Mm.
Ndio walikuwa wamefungwa mle. Baada ya kufanya hivyo,
Mm.
nikaanza kusumbuliwa sasa.
Mm.
Kila nikikaa,
Mm.
malaika wa Mungu walikuwa wamefungwa.
Okay. Nani aliwafunga?
Si mashetani.
Okay.
Si kama hivyo wanavyokuja kwa, yani wanashindana kwa neno.
Mm.
Wanamkamata kwa sababu ya wewe malaika wako mlinzi anakamata kwa sababu wewe si umekuwa huko kwenye nani zako huko kwenye pombe.
Okay.
Wanakuja wanatumia andiko wanamkamata.
Okay.
Umeona? Sasa baada ya kile kibanda kuvunjwa, nikaanza kusumbuliwa ndani.
Mm. Mm.
Naambiwa fungua kanisa.
Mm.
Fungua kanisa.
Mm.
Una mamlaka zote na nguvu zote unazo.
Okay.
Fungua kanisa.
Okay.
Yaani kikaa hivi naambiwa tufungua kanisa. Fungua kanisa.
Mhm.
Kitoka nje, yani hapo, yani sijaanza kuhubiri, yani ni mambo ya mimi na mimi mwenyewe ndo nayajua hayo mambo. Sijamwambia mtu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na hakuna mtu yoyote anayejua. Mimi mwenyewe tu na mambo yangu ndani.
Okay.
Sijamweleza mtu yoyote. Sijaanza kuongea. Naambiwa fungua kanisa.
Yeah.
Natoka nje nashangaa watoto wadogo wananiambia, mchungaji, mchungaji. Hao mchungaji wao mimi walinijulia wapi? Waliniona wapi mimi mchungaji?
Okay.
Nikienda mtaa wa pili huko nimekaa nashangaa watoto wanakuja, mchungaji twende kuna mtu kamwombee.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona hii ni message.
Okay.
Hii ni message.
Mm.
Nikafanyaje? Nikaondoka kwa sababu sijazungumza chochote, sijahubiri, sijafanya chochote, nipo tu mwenyewe. Kuna mtu anayejua.
Okay.
Nikajua hizi ni message. Nikaondoka sasa, ndio nikawa naenda
Mm.
na ndio nikaenda Dar sasa kwenda kuangalia sasa, je, kufungua kanisa na nitafunguaje, nitafanyaje?
Yeah. Yeah.
Umeona? Ndio nikawa sasa nazunguka kwenye makanisa sasa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa nikawa naenda kwenye makanisa madogo madogo, siendi kwenye haya makubwa, haya makubwa sio ya madogo madogo.
Mm. Mm.
Na nikienda naenda tu kama muumini wa kawaida, tunakaa baadaye naondoka zangu.
Mm. Okay.
Basi kama kanisa ni la uongo ni la kweli, nitapata majibu.
Okay.
Kwa ataniambia kuna shida gani, ananiambia, najiondokea zangu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sasa wakati niko na kwenye hiyo safari, nikaingia pale Morogoro pale.